Baadhi ya wakazi wa eneo la Eastleigh jijini Nairobi sasa wanataka serikali ya kaunti na ile kuu kuingilia kati ili kusaidia kusimamisha mijengo inayojengwa katika eneo hilo ambayo wamedai inajengwa kinyume na sheria. Kulingana na wakazi hao, majengo yamesimamishwa juu ya mabomba ya kupitisha maji taka na pia njia za dharura. Juhudi zao za kutaka mijengo hiyo isimamishwe imeambulia patupu. Ripota wetu wa kujitegemea amejikatia tiketi katika sehemu ya ripoti yako. Tazama.
Huku baadhi ya wakazi wa Eastleigh jijini Nairobi wakilalamikia ujenzi holela, sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na serikali kuu kuingilia kati. Wanasema baadhi ya majengo yanajengwa kinyume cha sheria juu ya mabomba ya maji taka na hata kufunika njia za dharura.
Drainage ya Eastleigh ni very poor. Kama ni maji siwenji inafunguliwa kila wakati, inaingia kila wakati. Sisi tunakaa chini ya maji hawkers, tunaweza shinda hapa the whole day, hatuuzi chochote sababu customer hawawezi ingia hapa wakuje wakanyange maji wanunue. Hapa hii ni nyumba inajengwa hapa, hii ni nyumba na sisi hata barabara hakuna. Serikali ishughulike, wafuatilie sheria, mwananchi wa kawaida apate haki yake. Hatuwezi kaa mahali tumefinywa, nyumba zinajengwa mpaka zinafunga barabara.
Mvua ikinyesha hapa, hata mapikipiki zinaenda, hata vitu za watu zote zinaenda. Lakini tunaomba serikali ijaribu kutengenezea barabara.
Barabara hapa hivi hazitengenezwi, unapita ni kama yani uko kwa shamba bana, hata hujui kama uko Nairobi.
Sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka na kubomoa majengo yaliyojengwa kinyume cha sheria, wakionya kuwa bila hatua hizo Eastleigh inaweza kukumbwa na janga la maji taka na afya ya umma. Nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Felix Shako, kaunti ya Nairobi.